Na mtazamaji wa TimesMajira TV, leo tuko hapa katika viwanja vya Gymkhana vilivyoko Posta jijini Dar es Salaam, ambapo timu ya taifa ya Tanzania imeendelea na maandalizi ya mwisho mwisho kuelekea mchezo wa kirafiki, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumapili dhidi ya timu ya taifa ya Burundi. Na siku ya leo kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Etienne Ndayiragije atazungumza na waandishi wa habari maandalizi ya mwisho mwisho kuelekea mchezo huo.
Tunashukuru Mungu, mazoezi yamekuwa vizuri tangu mwanzo. Tatizo kidogo ilitokea kwa John Bocco ambayo hakuwa vizuri. Leo tumeona aendelee na matibabu huko, tunaona kama hawezi kuendelea, lakini wengine wote wamefika na hadi sasa tunasubiri Midimao ndio anaweza kuwa akaingia baadaye, lakini wote wapo na wana hali nzuri, na kile ambao tulihitaji kuona kwa vijana nimeona kweli wanatoa picha nzuri. Kwa hiyo tunaendelea tu hadi kwa mechi yetu tuangalie kama kweli kile ambacho tumeona watatupatia kile tunahitaji kama mechi test yetu kwa Jumapili.
Labda kuhusiana na maandalizi ambayo yanaendelea.
Labda kwa namna ambavyo umeona kikosi kilivyo kwa siku hizi ambazo umesimamia mazoezi, labda kuelekea katika mchezo huo, na labda una kipi cha kuwaambia?
Kama kisi nimesema, nimeona picha nzuri ya kile ambacho nilitarajia kuona kwao katika yale muunganiko, kuona hii timu yetu inaweza kuwa inacheza vizuri ili tupate matokeo mazuri au mafanikio. Naona kwa kweli anaenda vizuri, kile nilikuwa nahitaji nakiona. Kama kisi nimesema, tuombe Mungu ili kama test au kama mtihani kwao, tuone mechi ya Jumapili kama kweli kile ambacho tumeona kipo, ili tuliendelee kulifanyia kazi au tutarekebisha wapi. Mimi kwanza niko mwajiriwa wa timu ya Tanzania, kwa hiyo ndio ambao nina kikosi na natumikia. Fahamu wala kutofahamiana hilo ni nje ya kazi. Kwa hiyo tuko kwenye kazi ni sawa, na mimi namfahamu na wafahamu, ni yote ni kawaida. Tuko ulimwengu mmoja wa soka. Kwa hiyo mimi nazungumzia sana kile ambacho na uhakika nacho ni kazi nafanya. Kwa hiyo niko upande wa timu yangu ya Tanzania.
Yote kwa yote, sasa unawaambia nini Watanzania kuelekea katika mchezo huu ambao macho na masikio yako uwanja wa Taifa?
Kila siku napenda kusema shukrani kwa support yao. Wamejitokeza sana na wametusapoti na wametuamini. Kwa hiyo tunawasihi tena watuamini zaidi na wajitokeze waone vijana wako wapi, hamasa ambayo walitoa naweza kusema tangu mwanzo tunahitaji tena kuiona, na tunaamini kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu tutafurahi pamoja.
Swali moja la mwisho.
Kukosekana kwa John Bocco nadhani kutaathiri kikosi chako, lakini pia nadhani Burundi ni kipimo sahihi kujiandaa na mechi.
Kukosekana kwa John Bocco kweli kuna pengo, kwa sababu ni mmoja wa wachezaji ambao tulikuwa tunaamini kama tunahitaji service yake, na yeye ni kama Mtanzania na afu pia ni captain wa wachezaji wa ndani. Kwa hiyo hayupo, sio shida sana, lakini tulikuwa tulimhitaji. Kuna wengine wao wanapata nafasi kuprove, kwa sababu hakuna mchezaji yuko bora zaidi kuliko timu. Kwanza timu mbele, afu mengine atafuata baadaye. Tunamuombea apone haraka kwa sababu tunamhitaji huko mbele. Yeah. Kuhusu kusema Burundi ni kipimo sahihi, ndio, haingekuwa sahihi hatungekiomba. Kama tukubali tucheze ni kwa sababu tunaamini kama ni kipimo sahihi kwetu, kwa sababu kwanza ndio tumeona hata last time katika mechi ya World Cup ndani mmeshuhudia, ilikuwa mechi iko tight, ilikuwa ni mechi nzuri. Aina ya uchezaji wanacheza haitofautiani sana na Tunisia. Kwa hiyo tunaamini kama tutapata test nzuri kwetu.
Na kama ulivyomsikia kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, kikubwa amewaomba Watanzania kujitokeza kwa wingi siku hiyo ya Jumapili kwenda kuisapoti timu yetu ya taifa. Na kutoka hapa moja kwa moja kwenye viwanja vya Gymkhana Posta jijini Dar es Salaam, mimi ni Yusuf Digosi wa TimesMajira TV, nyuma ya kamera alikuwa ni Idi Lugendo.